Tangu nazaliwa mpaka nakuwa kujitambua, nimekuwa nashuhudia baba yangu pekee akipambana kuhudumia familia yake kwa kila kitu. Baba amekuwa akipambana watoto tule, tuvae, tusome, tulale na kila hitaji letu, na sio sisi tu watoto, bali hata mama yetu, ikiwa mama naye anajiweza kiuchumi. Je, jukumu la malezi ni baba tu au hata mama? Yawezekana labda vitabu vya dini ndio vinasema hivyo au sheria ya nchi inasema hivyo, lakini mimi kama mimi sikubaliani na hiyo hali. Sawa, sisi ni familia yake. Na vipi kuhusu ndugu wa mama? Baba ana ulazima gani wa kusaidia ndugu wa mama kila siku? Inaumiza, inaumiza sana. Na kwa nini nikiongea na baba hataki hata kunipa sikio? This is too much.
Kijana, swala la wazazi haliingiliwi. Swala la baba na mama kuingilia kwa kijana kama wewe kwa ni shida. Ukiona mzazi mmoja ametulia na kufanya uvumilivu, unajua kavumilia vingi na kuna maelewano ndani yao.
Nakuelewa sana Bwana Samira, lakini shida sio baba kumvumilia mama. Baba anapambana sana kumvumilia. Shida ni mama. Kwa nini yeye hajali? Kwa nini hataki kumsaidia baba kwenye matumizi madogo madogo? Kwa nini hataki kuhudumia familia yake ipasavyo? Ndio maana nasemaje, hapo mama anakosea.
Kwanza naomba utambue kitu kimoja, mzazi hakosei. Tena hilo neno futa kabisa. Labda kama kuna vitu vingine ambavyo unakosa kutoka kwa wazazi sawa, lakini ukiangalia kwa umri wako huu, sio umri wa kutegemea wazazi.
Mi babangu anapambana sana kuhudumia familia yake, tena kwa wakati. Shida ni mama tu. Samira, mi nikuombe kitu kama hutojali. We mzee wangu anakusikiliza sana, anakuamini. Naomba kaa naye walau dakika chache tu, zungumza naye, mshauri. Yawezekana ameshapumbazwa na mambo ya kishirikina.
Mapenzi haingiliwi. Nina vitu vingi sana vya kuweza kuongea na mzee Mazengo, lakini sio kwa hili swala lako. Ni ratiba za kufanya, tutaonana wakati mwingine.
Haya. Hey, afadhali sasa nawe umeanza kufanya kazi, maana
Kaka, ushaanza uchokozi wako. Mi sitaki.
unadeka sana mwana, unadeka mno. Sikia, unajua kuna maisha baada ya hapa eh? Itafika wakati unatoka kutegemea wazazi, unaenda kujitegemea wewe na unategemewa na watu. Sasa jiendekeze tu.
Hivi itafika kipindi eti Bob, unakuja wewe na familia yako au marafiki zako nyumbani kwangu.
Wakati wa Mungu ni sahihi sana. Wakati ukifika itakuwa hivyo. Muombe tu Mungu. Sasa afadhali nimekukuta peke yako. Kuna kitu nataka tuzungumze
Karibu.
kuhusiana na mama.
Mama kafanyaje?
Sio kwa ubaya lakini. Na naomba tafadhali usininukuu vibaya. Ujue Precious, kuna namna hapa ndani naishi naona kama natengwa hivi. Nahisi kama nanyanyaswa, yani sipewi zile haki za msingi. Kwa sababu mama kila nitakachomuomba hanipi. Kila nitakapohitaji mama awe kama backup kwangu simpati. Kila kitu utasikia tu nenda kamwambie baba yako, nenda kamwombe baba yako.
Asa kaka Bob, hilo silipo hata kwangu. Ni mara ngapi mimi kila kitu ninachomwomba mama, mama ananiambia sio jukumu lake, ni jukumu la baba. Tuishi naye hivyo, inabidi tumzoee, hayo ndo madhaifu yake.
Hapana ise. Hapana. Ni kumwendekeza. Mimi nishagundua. Nimekaa nikafikiria nikapata jibu. Mama mimi ananinyanyasa kwa sababu hajanizaa yeye. Kwa hiyo anahisi akinipa kitu au akinisaidia mimi nitapata, yeye atakosa.
Kaka Bob, muogope Mungu. Hivi watu wengine hata wasiotujua wanajua mimi na wewe tumetoka tumbo moja. Mama anavyokutreat vizuri, leo hii unasema kitu kama hicho, unapata dhambi.
Sikia mimi nikuombe kitu kama hutojali. Unajua wewe umesoma eh? Degree ni kubwa sana. Naomba uitumie degree yako kulibalance hili swala. Kwa sababu wanawake wote sasa hivi wanahitaji usawa, yani 50-50. Lakini kwa nini mama yeye haishi na baba kwa 50-50? Kwa nini anamwachia baba kila kitu?
Nisikilize, hayo ni maisha yao binafsi na upaswi kuyaingilia, tunataka tuachie wenyewe. Yaani kwanza ushanipotezea na muda wa kuendelea na hii kazi.
Sasa elimu yake ya chuo inamsaidia nini? Au na yeye aishaambukizwa ujinga? Na kama lao yeye na mama ni moja, si ataenda kumwambia kila kitu? Naumbuka mimi.
Habari.
Nimepewa namba hapa ofisini kwako. Gari yangu inasumbua na kuomba kwa msaada zaidi.
Kwa hiyo saizi uko ofisini?
Ndiyo, ila gari ni ya kufuata nyumbani.
Basi nakuja hapo.
Sina raha wa kulialia sana msiba mkiwa mwana mnyonge, furaha yangu ilikamilishwa nawe, niko hoi umenipiga ndoige, sikubali, bora niseme kuliko kujinamia, sikubali, ndo yajue mabaya unayonifanyia, sikubali, sikubali uende kizembe takung'ang'ania, sikubali, si kwa kidonda takufa na kupigania, sikubali, sikubali, oh,
Naam. Mhm. Hebu tuendelee na pale tulipoishia. Nilikuwa nasemaje? Unajua swala la malezi linahitaji hekima sana, na ukitumia hasira basi unaweza ukatengeneza kizazi kisichofaa. Unajua watoto nao wana kawaida ya kuiga kupitia kwa wanachokiona kwa wazazi.
Kweli kabisa. Na watoto wetu wanaharibika sana siku hizi kwa sababu ya kuingia katika maadili yasiyofaa. Unakuta mtoto anaishi kama msanii na mzazi unakuta anasapoti. Mimi ujinga huo siwezi kufanya, mzee Mazengo.
Ni kweli, unajua TV nazo zinaharibu sana vijana wetu. Mungu atusaidie pale tunaposahau kuwarekebisha. Okay, labda tuachane na haya sasa. Vipi kuhusu deni langu? Manake nimebanwa hata sijui natoboaje. Na ukizingatia mwezi huu mambo yamekuwa mengi. Ukiangalia na hii gadu ya P na imezidi, imekuwa ndo balaa kabisa.
Sawa mzee Nimekuelewa, lakini hebu hili swala naomba tujaribu kuangalia mwisho wa mwezi, maana mimi mwenyewe siko vizuri siku mbili hizi. Samahani lakini mzee Mazengo, ndugu yangu.
Lakini mwezi ndio kwanza umeanza, eh? Okay. Basi mimi ningependa basi iwe kweli ili tuendelee kudumisha huu uaminifu wetu. Kwa sababu unajua deni mara nyingi huwaga linaharibu na kuvunja undugu, na hasa pale inapotokea kwamba kuto kupata mwafaka mzuri kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo nisingependa tufikie huko. Okay, sawa. Haya, mimi nikutakie maisha mema. Sawa.
Oh, ni aje?
Fresh mwanangu.
So, nani? Hakuna demu yote aliyeleta gari hapa?
Hapana, hakuja. Hakuna demu yote aloleta gari.
Bila gari? Yaani hamna demu aliyekuja hapa?
Hapana. Hapa hakuna demu yote alofika.
Yeah, hello. Mimi nishafika hapa ofisini lakini sikuoni.
Oh, samahani, nilikosea namba kaka yangu.
Umekosea namba? Acha masiara wewe, umekosea vipi namba? Na kama umekosea namba umejuaje kama mimi ni fundi magari? Poa, tuachane nawe basi. Umeshinda wewe. Ila mademu mnazingua sana nyinyi. Oya, poa man.
Naona kaya alikuwa mapito, nishasahau msoto, nishaungaunga nikakesha studio leo na maokoto. Nilikuwa na ndoto za kuchina rei Hamisa Mobetto, leo wanawishi yangu birthday na wanaomba mafoto.
Sikia, umeshamaliza chuo, kwa hiyo wewe si mtoto tena. Hebu acha kudeka kwa mama.
Mme wangu, mtoto kwa mama hakui. Tena ukizingatia mtoto mwenyewe mmoja huyu kama wadaa.
Mama mmoja na kaka Bobo je?
Mimi namzungumzia mwanangu mimi wa kumzaa.
Tena mwanangu deka deka kabisa. Maana babako huyo hapana anajiweza.
Mama P, hebu acha kabisa hizo habari. Unaongea nini wewe? Oh.
Mzee shikamoo.
Mara.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Samahani Precious, kuna chakula jikoni?
Chakula kimeisha, ni mimi nimepakua.
Lakini mimi sijala mama.
Hukunipa taarifa. Sikujua kama utarudi leo. Na vile ni weekend. Nikajua una mambo yako mengine unafanya.
Sikia wewe. Uhuru usipitilize. Tambua wewe bado uko kwenye himaya ya wazazi. Kwa hiyo ni lazima uheshimu baadhi ya vitu. Sababu haiwezekani baba awe mezani, mtoto hayupo, sijui uko wapi, unafanya nini na uko na nani. Alafu unarudi hapa unakosa chakula eti uanze kulalamika. Huo uhuru subiri ukishakuwa na maisha yako. Lakini madhali uko hapa, lazima uheshimu taratibu za hapa. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Sababu utakula nini kwa kupekee?
Acha. Si ukae hapo.
Asante sana mdogo wangu. Baba, naomba unisamehe sana. Mama, samahanini sana, nimewakosea wazazi wangu.
Usijali.
Usijali. Azari umeliona kosa na umeamua kukiri, safi.
Mama, na vipi kuhusu lile swala langu la garage?
Maboresho.
Ndiyo mamangu.
Babako yuko hapa. Tena ni afadhali ukamwambia kabisa. Tell him before he gets busy. Ndio majukumu yake.
Mama, wewe ndo mama yetu hapa ndani. Sisi watoto tunatakiwa tukwambie wewe afu wewe mwambie mzee.
Bobu, hiyo mada mimi inanihusu. Okay, basi tuongee baadaye. Kwa sasa endelea na mambo yako mengine. Sawa?
Sawa mzee wangu. Samahani lakini kama nimewakwaza.
Hakuna shida.
Acha uvivu, saka visenti, so kila muda TikTok kujilamba malipsi. Usijisifu kupetipeti, wenzako wana peti na wanahonga manoti. Tafuta hela, acha kumbwela, siku hizi
Umenikumbusha. Ah, shoga yangu mwenzio. Yaani nilikuwa nimesahau kabisa. Mambo ni mengi si unajua. Yaani nina sherehe kama 4 mkononi. Ndio maana nilikuwa nimesahau. Ah, sawa. Yaani kwa kweli mambo ni mengi. Na hapa hivi mwenyewe nilikuwa nimejisahau hapa. Inabidi niende sasa nikamwambie Baba P hapa. Naona kama vile nitakavyokuwa na mkera, maana yake nilikuwa nimesahau na sijamwambia, ila hakuna namna. Ngoja tu nimfuate nikamwambie. Na si unajua tunabidi tupendeze, tuvae tupendeze, lakini muda umeisha. Sasa sikiliza nikwambie kitu cha kufanya. Jaribu kuangalia kwenye Instagram duka zuri ambalo tunaweza tukapata nguo na viatu. Alafu tuangalie namna gani unaweza ukatufanyia delivery hata baadaye jioni. Sawa? Haya, basi sawa. Embu cheki alafu utaniambia. Nitakurudia baada ya dakika kadhaa.
Eti nisimuoe Mchaga paka nikizichanga no franga na penzi ntalimwaga. Yo mama mburu mama huru masiaba, nitashea mchumba kwa penzi nitaishia kupanga.
Pole mume wangu kukaa mwenyewe. Naona wote hapa wamekukimbia. Vipi? Precious ameshakuletea kahawa yako?
Sijapata chochote. Kwa nini wewe Precious sio wewe?
Jamani mume wangu, samani.
Usijali.
Sasa mume wangu, nina maongezi na wewe. Ngoja nikakuchukulia kikombe chako cha kahawa, alafu tuje kuongea kidogo. Sawa?
Hapana, leo situmii. Sema kuna namna unatakiwa ujitahidi kujifunza kuishi dunia ambayo watoto wanakuelewa.
Mimi nakuelewa, ila watoto hawakuelewi.
Dunia ya watoto kunielewa. Sawa mume wangu, nitajitahidi kufanya hivyo.
Asante. Karibu.
Asante mume wangu. Sasa nilikuwa nakukumbusha mume wangu, nilikuambia kwamba kule ofisini kwetu kuna mfanyakazi mwenzetu anaolewa, kwa hivyo tutamfanyia send off. Na mimi ni mwanakamati. Nilikuomba unisaidie mchango mume wangu, lakini naona mpaka leo bado hujanipa.
Hapana, hilo sikumbuki. Na sidhani kama uliniambia. Na kama uliniambia, basi ulizungumza na nafsi yako, ukahisi labda na mimi umenishirikisha. Lini?
Ni kesho mume wangu. Nakumbuka nilikuambia. Na unajua sasa inabidi nikanunue sare. Najua muda wa kushona sare saizi umepita. Lakini tutaenda tu dukani kununua viatu na nguo. Si unajua tena kumbini mume wangu, hivi siwezi kwenda nikiwa niko vibaya. Na watu wanafahamu kabisa yule mke wa mzee Mazengo. Kwa hiyo itanibidi nitokelezee, maana kila mtu akiniona yani aseme mke wa mzee Mazengo anaga baya mume wangu.
Mama P, ni ghafla mno. Wewe mwenyewe unajua nini mimi nimefanya kwa ajili ya familia na nini natakiwa kufanya kwa ajili yenu. Eh? Alafu hapo hapo tena unaniingizia swala lako tena ghafla hivi.
Sasa mume wangu, nisipokuambia wewe, nimwambie nani? Na si unajua wewe ndio baba wa familia.
Hata wewe pia ni mama wa familia, ina maana kinachoshindikana kwa baba mama anakimaliza. Eh? Labda nikwambie kwenye hilo mimi nimefeli. Labda kama utanipa muda wa ziada, okay.
Mume wangu, sherehe ni kesho, alafu ananiambia bado nisubiri siku kadhaa. You are not serious. Kesho mimi inabidi nipendeze.
Lakini wewe pia si unafanya kazi tena una mshahara mzuri kupita mimi. Eh? Lakini haijatokea hata siku moja ukatumia pesa yako kwa chochote humu ndani. Eh? Labda nikwambie kitu. Wewe mimi nikopeshe. Alafu wewe tumia hiyo pesa kwa mambo yako hiyo kesho. Alafu mimi siku nikipata nitakulipa.
Swala la mshahara wangu mimi limeingiaje hapa? Tangu lini swala la mshahara wangu tukaanza kuliongelea? Umefikia huko? Hivi kweli mume wangu, hujui wajibu wako kama baba? Hujui una wajibu wa kunitunza mimi mkeo? Nivae, nile, nipendeze? Baba P, kama umeshindwa kunitunza useme. Swala la mshahara mimi sitaki kusikia kabisa. Swala la mshahara wangu sitaki kabisa kusikia.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Swala ni lile lile, inabidi mimi nivae, nipendeze. Ndio hivyo.
sawa. Kuna namna nataka mjifunze na mjue kuishi maisha yenye amani. Ndipo pale mnapokuwa na kipato au hamna. Na mara nyingi hapa watu wengi huwa tunakoseaga pale unapotaka kuishi maisha ambayo yako tofauti na kipato chako. Nielewa. Nyinyi wenyewe mnaona mimi na mama yenu kila siku tunakosana, anakasirika, siku nyingine anakosa amani. Sio kwamba mimi napenda iwe hivyo, hapana. Ila nataka ajue kwamba analea kizazi gani, wakati yeye mwenyewe ndio mtu ambaye anaongoza kufanya yasiyofaa kwa kila siku. Kila siku yeye mara sherehe, mara sijui ana nini, kila siku ana jambo tu. Na ukiangalia majambo yenyewe mengine hayana hata mashiko ndani ya familia.
Lakini baba, nyie mnajuana. Hamjaanza leo wala jana.
Sio kwamba naongea na wewe kama kesi, hapana. Ila naongea uwe mfano kwako wewe, uwe tofauti. Unajua umeshakuwa wewe sasa. Na muda wowote unaweza ukaanza maisha yako, ila unatakiwa uwe makini sana. Napambana na mimi kila siku. Lakini mama yenu wala halijali hilo. Na ukizingatia na mshahara mzuri tu.
Bado mna nafasi ya kuzungumza baba. Mimi binafsi najifunza sana kupitia wewe. Kuna maisha ninayoyapata kwako ambayo kwangu yatakuwa nguzo na dira ya kulinda kipato changu. Lakini pia namna nzuri ya kuweka vipaumbele.
Sio kila jambo lazima niwepo au kutumia pesa pasipo na usahihi.
Naona sasa umeshaanza kunielewa. Na huko mimi nilikuwa naelekea. Yaani lengo ni kuwapa mwanga wa jinsi gani mtajiongoza pale ambapo mtakapokuwa mko mbali na wazazi. Unanielewa? Na kingine, endapo Mwenyezi Mungu kama atakujalia umepata kazi, basi weka kipaumbele sana swala la watoto kwenye matumizi ya mshahara wako.
Sawa baba, nimekuelewa. Asante.
Na kuhusu radu yako bado naipambania. Yaani nahakikisha kwamba nafanikiwa, kwa sababu umetuheshimisha sana. Na utambue kwamba sio watu wote wanafikia hatua ya kupata degree. So, yani tutapambana kama familia, lazima tulifanikishe hili.
Sawa baba, asante sana. I'm very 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 proud of you my daddy.
Okay.
Asante sana.
Asante. Okay, basi unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako.
Sawa baba, nakupenda sana babangu.
Asante. Nami pia.
Mazee, kuna namna na mimi natamani ningesoma kama nyie. Huenda na mimi sasa hivi ningekuwa hivi.
Bobo, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Kila mtu utamani cha mtu.
Kwa nini?
Sisi hatuelewi mtaa. Tangu tumalize chuo, no ajira, no michongo. Tunapauka tu, afu unakubali maisha yetu.
Kuna namna mtu unaweza kujutia muda uliotumia kusoma, ukasema bora ungeanzaga tu kujitafuta mapema.
Kuna namna bado mnaweza mkawaza kufanya kitu kwa umoja wenu na sio kuwaza ajira kama mnavyowaza sasa hivi.
Du?
Najua sio rahisi, lakini kama mtaamua, mbona inawezekana?
Jambo la wengi huwa halifanikiwi, hasa linahusisha wasomi, maana kila mmoja anakuwa na akili zake na mawazo yake.
Sio kweli. Makampuni mengi yaliyoendelea, wasomi ni wengi na wanaelewana vizuri. Kikubwa ni discipline ya kazi na discipline ya kile mnachokifanya na discipline ya ninyi kwa ninyi.
Sikilizeni, wekeni kazi mezani, wekeni nguvu, pigeni mzigo, mbona inawezekana?
Sasa hapo buda, kwenye kuweka nguvu na kufanya kazi kwa pamoja, tuajiri. Alafu tukuonyeshe. Mbona mnanicheka?
Wewe ni mjinga sana ndugu yangu.
Yaani mimi kuomba kazi nachekesha, si ndio?
Wewe una degree, unaendaje kuomba kazi gereji? Kwa mshahara gani?
Mshahara wa mwisho wa mtu mwenye degree walau 900,000 au 800,000 kwa mbali. Lakini hizi hela za mboga sio za wasomi. Gereji wanakaa wapambanaji, sio waelimishaji.
Du. Kama mnawaza kuomba kazi kwa kiwango cha mshahara, mtasota sana sana. Yaani siwaombei mabaya, lakini ndugu zangu, kama mnaweza badilikeni. Anyway, tutoke huko. Mimi nina wazo, na kama mtaliafiki linaweza likatusaidia mimi pamoja na nyie kwa ujumla.
Bobo, mimi hapa binafsi niko upande wako.
Mama. Mama.
Abe.
Mama, leo nimepata nafasi ya kuongea na baba.
Mambo ya mimi na baba yako usiyaingilie. Sisi ni wanandoa, tunajuana. Fanya mambo yako yanayokuhusu mwanangu, mengine achana nayo wewe kama mtoto.
Lakini mama, mambo mengine yanahitaji umri kuyatatua.
Siku ukikua utanielewa. Usione kitu chochote ambacho mtu anakifanya, jua kabisa kwamba amekaa, ametafakari na ameamua. Kwa Kwa hiyo hili ninalolifanya ninafahamu.
Sawa. Basi mama, naomba hela nikaweke vocha. Simu yangu haina vocha.
Mwambie baba yako it's his responsibility. Na mimi pia anatakiwa ninunulie sare ya harusi kesho. Halipingiki hilo. Ndio vile.
Sasa kama hamtojali tuungane kwa pamoja. Yaani tuunganishe mitaji yetu kulingana na mahitaji hitajika. Alafu baada ya hapo tuiboreshe ile gereji kwa sababu tayari iko hai. Nadhani sasa tukimaliza hapo tugawane majukumu. Na kwa sababu nyinyi mmesoma, maanake pale nyinyi ndio mnakuwa viongozi wa juu. Yaani mnaisimamia gereji kwa kutumia taaluma. Na kwa sababu mimi sijasoma, maanake mimi nitabaki kuwa kama fundi mkuu pale. Sijui mnaonaje?
Naona umeongea kitu. Unajua ni wazo dogo kulisikiliza, lakini kama tutalifanyia kazi ni bonge moja la wazo. Kwanza kilichonifurahisha ni kwamba Bwana Bobu hajataka yeye kuwa juu. Yeye ametaka kuendelea kubaki kawaida tu. Alafu sisi wenye elimu ndio tuwe juu, hajataka kuwa meneja wala hajataka kuwa nani. Maana ni kwamba ametupa kipaumbele sisi ili tufanye gereji iweze kuendelea, na naamini kwa usomi wetu itaweza kufana.
Mimi kiukweli napenda sana watu wenye elimu, lakini pia napenda ushirikiano.
Kiukweli sikuweza kufikiria kabisa kama huu mjadala tunaweza kufikia hapa. Mimi nimependa binafsi na niko ndani ya haya mazungumzo. Ni wazo kubwa kinoma yani.
Mimi ni nani nipinge? Najiona director mpya wa kampuni ya utengenezaji magari.
Ogopa. Changanye. Kama nilivyokuambia kwenye simu, jamaa amekuja na wazo na kila mtu kalipitisha. Kilichotufurahisha zaidi, jamaa ana tamaa kabisa yani. Ametufanya sisi tuwe viongozi.
Babe, biashara ya kushare.
Sio kushare hivyo baby. Bobu yuko na garage. Alichokisema tuweke donate. Umenielewa? Alafu tupaboreshe pale ili iwe kampuni. Na sisi kama wasomi ndio tutakao simamia. Na tutapata ajira pale kuliko kuendelea kutafuta ajira ambayo hatujui lini tutaipata.
Bado hujanishibisha kabisa baby.
Iko hivi. Kila mtu ataweka pesa na kiwango tayari kimeshawekwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa na ku-update.
Ni zamani kusikia kwa babe. Tumekubaliana 1, 2, 3. Mtaji kiasi fulani na hizo pesa tunatoa sehemu fulani. Ila wewe wala ufafanui.
Ani wenzangu wanajiweza kiuchumi. Wazazi wao wako tayari kuwa support. Lakini mimi sina, nimekufuata wewe ili tujue tunafanyaje. Kama utanisupport na mimi niweze kujoin na wenzangu tuweze kufikia malengo.
Mimi nishakuelewa. Ila tu naona kama kuna ukakasi kidogo. Lakini wazo langu, fanya jambo binafsi na sio la wengi.
Jambo binafsi tena?
Yes. Mimi nipo tayari kukusupport. Ila uje tu na mpango kazi wako wewe kama wewe. Si unajua home nikisema chochote napata.
Najua una mambo mengi ya kuzungumza, ila sema tunapishana tu kutokana na muda na mambo yamekuwa mengi, si ndio?
Naelewa sana mzee wangu. Sema pole, lakini pia hongera.
Hongera ya nini?
Umekuwa baba bora sana wakati wote. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi naiga mambo mema sana kutoka kwako.
Unajua jukumu la mzazi ni kuhakikisha kwamba anamlea mtoto katika malezi bora na imara yasiyoumiza, ili atakapokuja kurithi basi iwe sio iwe silaha ya kuumiza wengine, bali ije iponye. Hiyo ndio jukumu la mzazi.
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Sema mimi niwe mwazi baba. Mama na mimi hazihivi kabisa. Yaani haziwaki. Mimi nadhani sababu kubwa ni mimi sijazaliwa na yeye.
Bobu, Hebu acha kabisa hizo habari. Acha kabisa. Mimi nawalea watoto kwa nafsi moja. Siangalii huyu ni mtoto wa nani wala huyu mtoto wa nani. Hata pia yeye mwenyewe yuko hivyo kwamba analea pasipo kuangalia huyu kazaliwa na nani au huyu mtoto kazaliwa na nani. Na isitoshe nimeshakwambia Bobu kwamba achana na hizi habari za kusema kwamba eti mimi mtoto wa nje ya ndoa. Hapana, wewe ni mtoto wangu na itabakia kuwa hivyo. Na kila siku nakwambia hili neno.
Naomba unisamehe sana, nimekosea. Na kuhusiana na mahitaji, ni kweli mi najitegemea, lakini kuna wakati nahitaji nguvu kutoka kwenu wazazi wangu. Sasa wewe umekuwa ukinipatia muda wote, nikikuomba unanipatia, lakini mama yeye hataki kabisa hilo swala, na kila nikimuomba hataki kata kata, ananiambia nije nikuombe wewe. Hapo ndo maana baba nakwambia mama mimi hanipendi.
Kuhusu swala la mahitaji nimesema niambieni mimi. Yaani huyu nyinyi mwacheni. Huyu tayari ameshakuwa hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe tokea nimemuoa hakuna hata siku moja labda ameniambia mume wangu kuna hiki au mume wangu kuna hiki. Hamna. Yaani yeye anachotaka kwamba mimi tu nimfanyie mambo yake yeye. Lakini ukiangalia huwezi kumlaumu kwa sababu yeye ni mwanamke, ni wajibu wake kuhudumiwa. Ukizingatia ameolewa.
Sawa,
Na kuhusu swala lako hili na wenzio nimelipenda sana. Ila naendelea kulifanyia kazi, isipokuwa wewe pambana. Mimi mwenyewe nitajua kipi cha kukuongezea kwa sababu nimeshajua tayari inahitajika bei gani kukuongezea, basi wewe niachie.
mimi nitashukuru sana mzee wangu, nitashukuru sana. Sema hapo nina wazo pia, kipindi mimi naendelea kupambana na haya mambo, na shauri pia Precious na yeye awaze biashara ya kufanya kipindi hiki anasubiri mambo yake ya chuo.
Kuhusu P, mimi nafikiri kwamba huyu tumwachie yeye na mama yake. Ninadhani mpaka sasa hivi nao watakuwa wanawaza. Yaani jifunze sana kuishi na wanawake, usitumie sana hasira, ila busara na hekima sitangulize sana mbele, iwe kama ndio silaha.
Ushamaliza kulipa hela ya graduation?
Nimalize wapi? Baba kila nikimfuata ananiambia atanipa, atanipa. Lakini muda bado atanipatia tu.
Baba hayuko vizuri sasa hivi. Kwa sababu hata mimi kuna pesa nilimuomba amenisogeza mbele. Lakini na wewe simuombe pesa mama, kwa sababu mama ana pesa nyingi sana na hatujui mshahara wake anaotumia kwa kazi gani.
Yaani kaka na wewe. Kwani wewe mamako humjui? Mama kama kawaida yake. Nimemuomba, niambia mama naomba hela graduation. Nikamwambia mwambie babako.
Kwani mama mshahara wake anaotumia kwa kazi gani? Kwani ni hivi lakini?
Sijui bwana, atajua mwenyewe na matumizi yake. Aya, sasa na wewe kaka yangu, ushakuwa mtu mzima, una ajira yako, umejiajiri. Vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo unataka usolve wewe, sio lazima mpaka tuwasubirie wazazi.
Tuombeane kheri. Mimi mwenyewe natamani iwe hivyo, nikija hapa na kuungia. Na ndio maana unaona kila siku siishi kupambana.
Amina, Mungu akuangazie.
Na shauri kidogo kama hutojali. Unaonaje ukipewa hiyo hela ya graduation, usifungue biashara walau ya saloni ya kike, ili uepukane na mambo ya kuombaomba hizi hela ndogo ndogo kila siku, uanze kujitegemea kwa mbali?
Yaani mimi na degree yangu nifungue saluni nikakae saluni kweli? Umenichoka sana.
Hapana, sijamaanisha wewe ukakae saluni. Wewe si unafungua tu afu pale unaweka mfanyakazi. Kazi yako kubwa wewe inakuwa ni kusimamia, sio kukaa.
Sikiliza, katika siku ulizowahi kunikwaza, leo pia ipo. Umenikwaza sana na umenidharau sana.
Samahani, mimi sijamaanisha kukosea. Naomba unisamehe sana. Nani wewe Precious?
Ndugu zangu, wazo la Bobu lilikuwa zuri, lakini nimekaa nikatafakari, nimeona lile wazo sio zuri tena.
Kwa nini? Mwanzo liwe zuri, alafu leo lisiwe zuri.
Nilichogundua, Bobu anataka tupaboreshe pale garage alafu atuzunguke.
Sio kweli, kwa sababu kila kitu kitakuwa kwenye maandishi.
Maandishi?
Yeah.
Unazungumza kuhusu maandishi? Unajua leseni ya biashara Bobu kaandikaje? Nisikilizeni. Tunachopaswa kufanya ni kufikiria wenyewe, tufanye kwa umoja wetu. Mbona inawezekana?
Sasa tutakuwa tunarudi kule kule.
Maana mwanzo tulisema hatuaminiani mpaka tupate mtu ambaye walau kafanikiwa ili akae katikati yetu.
Vanilla, hivi vitu vinawezekana, ni maamuzi tu. Nisikilizeni kwa makini ndugu zangu. Umri unaenda na pesa inahitajika. Ifikie kipindi elimu yetu ifanye kazi.
Hapo hapo tusilaumiane, toa wazo.
Mimi sijamlaumu mtu hapa, najaribu kutoa mawazo yangu. Unajua, mwanzo tulikubaliana wanne, lakini sasa tumtoe Bobu tubaki watatu, na lile wazo tuliboreshe, alafu tulifanye wenyewe. Mimi naamini tunaweza kabisa.
Kwa biashara gani?
Sasa hapo kila mtu achangie.
Mimi naona biashara ya chakula ni biashara ambayo sio ya msimu na inatoka kwa wakati.
Hapana, chakula mrejesho wake ni mdogo sana, labda tuuze vinywaji.
Mimi niko tofauti kidogo. Biashara bodaboda ndio unyama zaidi. Tena tunaweza tukaianzisha tukaiweka kwenye mitandao kama Uber, Bolt au Farasi.
Hilo jambo mimi sijafikiria, labda ni ungane mkono na ndugu yangu, tuuze chakula na vinywaji. Mnaonaje hilo?
Hapo unyama. Yaani katika kitu ambacho umegusa hapo penyewe. Feli.
Mambo ya bodaboda kuna mambo ya ajali ndugu yangu, lakini chakula lazima watu wale. Sijui umenielewa. Bodaboda likiharibika tu hapo gharama tena nyingine. Utaanza kumkumbuka Bobu upeleke kwenye gereji yake, lakini chakula Bobu atakuja kula na watu wake hapo. Basi sasa kila mtu akatafakari, alafu tukija kukutana tupate jibu ambalo ni moja, tufanye masahihisho, tuingie kwenye utekelezaji tu.
Lakini mama, kuna jambo nilikuwa nataka unielimishe au unifafanulie
Kuhusu nini mwanangu?
kuhusu majukumu ya familia, baba na watoto, na matumizi na namna ya mshahara unavyotumika na kipato ambacho kinaweza kikatumika kwenye familia.
Kuhusiana na majukumu ya familia, baba ndio responsible. Baba anatakiwa kuhakikisha watu waliomo ndani kwake, familia yake, wanakula nini, wanavaa nini, wanaendaje shuleni, matibabu wanapataje na kila kitu. Na vitu vyote hivi inabidi vipatikane kwa wakati.
Mama je?
Mama ni kama backup, na sio lazima pia, kwa sababu kama mama ana mambo yake mengine ambayo amepanga kufanya, sio lazima awe backup.
Maanake hapa nimeona baba ndo anahangaika na kila kitu. Yaani kuna muda mwingine baba ameishiwa kabisa, lakini mama wewe hata kama unacho haumpi.
Mwanangu, somo la wanaume ni somo pana sana. Kwanza mwanaume ni mtu ambaye unatakiwa uishi naye kwa akili. Uhakikishe siku unakuwa, maana ukizubaa wakati mwingine anaweza akakuuliza. Kwa hiyo ukipata kazi yako, hakikisha unajifunza kuwekeza sana. Kama ni biashara, kama ni kusaidia ndugu zako, au kama ni kujenga nyumbani kwenu, kuwasaidia wazazi wako, kwa sababu kama wazazi wako wenyewe ndio wanajua namna gani walihangaika na wewe katika malezi, katika masomo yako na mambo yote.
Kwa mama wewe umejenga kwa babu?
Mimi simaanishi kwamba najenga kwa babu yako. Lakini hapa somo ninalotaka ujifunze ni kwamba wanaume sio watu wa kuwaamini. Unatakiwa ujifunze kujitegemea.
Naendelea kujifunza, lakini mama, kama wewe unajenga kwenu na mwanaume nani anajenga kwao?
Anajenga kwao yeye mwenyewe. Anajenga kwao, anajenga na kwetu pia. Wenyewe si ndio kichwa cha familia? Kwa hiyo anatakiwa kuyafanya majukumu yote yeye kama baba. Lakini sio sisi kama wakina mama.
Sasa mama, auoni kama hapo mwanaume unampa majukumu mazito, afu simna, yani hapo naona kabisa mnatakiwa msaidiane.
We mtoto we. Embu hayo maswali yako yamenichosha. Niache kabisa. We niache.
Haya.
Naye.
Mzee wangu, najua nilikwambia juu juu kuhusiana na ile swala la garage, lakini nilifanya maamuzi ya kukaa na wasomi, tukakubaliana nao kwamba tuchange.
Kuchanga tena? Kwani huoni kama unapotea?
Sijui nielezeje ili unielewe, lakini lengo sio kupotea na sikuwa na lengo baya. Yaani nilichokaa nikakiwaza kwamba nitafute wasomi, tukubaliane kwa pamoja, tuchange fedha, yani tuongeze mtaji. Tukishaongeza mtaji, tuiboreshe ile garage iwe ya kisasa. Ikishakuwa ya kisasa, wao si wamesoma, waje pale waisimamie na waiendeshe kwa kutokana na elimu yao, halafu mimi nibaki kama fundi mkuu na mratibu wa vitu vingine pale garage.
Wazo zuri sana. Unaonekana Bobu una akili sana wewe. Eh?
Asante sana mzee wangu, hata wao pia walilipenda sana na wakasifia, lakini nachoshukuru zaidi walisema kama wewe, na tulikubaliana kabisa siku ya kukusanya hizo fedha ili tuanze utekelezaji.
Safi sana. Mimi pia kuna kitu nitakiweka hapo. Unajua Bobu, mimi huwa napenda kumuona mtoto akiwa anawaza nje ya box. Sio mtu wa kulalamika lalamika tu, muda wote analalamika tu. Sasa hapo nakufananisha na mzee Mazengo nilivyokuwa mdogo. Unajua mimi nilikuwa genius sana.
Sema ni genius. Na hapo sasa zimebaki siku chache sana ili watu tuweze kuwasilisha maokoto. Kiukweli mzee wangu, natamani au nawiwa ile gereji iwe kubwa ya kisasa, alafu tuajiri wasomi wengi, lakini pia kikubwa zaidi, Mungu asaidie tuwe na mafanikio makubwa.
Nikwambie Bobu, unajua Mungu huwa anatoa kulingana na maombi ya mtu.
Amina.
Yaani kila siku iko hivyo. Muamini sana Mungu.
Amina. Haya, wewe mzee endelea kula.
Okay.
Unajua mwanangu, ukiachana malengo ya wengi, kila mmoja na malengo yake. Mimi na michongo yangu kibao yani. Inasubiri mtaji tu. Nikishaipata huyo maisha haya hapo.
Sio wewe tu, hata mimi na michongo kibao na ina pesa. Ndio maana nilivyosikiliza mawazo wale wenzetu, naona kama wako serious vile.
Unajua mwanangu ni mnafiki sana yani. Tunafanyaje?
Inabidi tumkatae Bigi, tuachane naye kabisa, sababu Bigi mawazo yake na mawazo madogo na atatuchelewesha. Mawazo yake yaendani na elimu yetu.
Tusiwaze sana kuhusu elimu yetu. Tuangalie nini ambacho tunaweza kukifanya kwa mtaji mdogo na kikatupa pesa.
Unajua nimeshaifanya research ya saruni. Ni biashara nzuri na ni rahisi kuifanya na inalipa vizuri. Pia unaweza ukaamua ukakodisha vifaa au ukanunua vya kwako, alafu ukawa unarudisha kidogo kidogo.
Saruni tena.
Ya, namaanisha saruni ya kisasa, yaani inakuwa na huduma zote. Nachomaanisha kila kichwa kimoja kinakuwa kinalipa 15,000 mpaka 20.
Kama inakuja hivi, afu mle ndani tuweka wadada wakali, afu kazi yao ni kucheza chezea tu vichwa vya wateja.
Sasa hapo ili tuwe tunamweka kinyozi mdada, utajiri huo.
Sasa sikia, ili jambo liwe siri, wale mabwana wasije akajua kwamba tuna jambo letu.
Kuhusiana na hilo, hiyo imekwisha. Yaani tunaimaliza kiume, kimya kimya hiyo.
Unajua tuna mambo zaidi ya mawili mezani. La kwanza ni graduation ya pili, na pili ni kuhusu gereji ya Bobu. Tatu na nne ni maisha yetu ya kawaida hapa nyumbani. Ya hapa nyumbani.
Sawa mume wangu. Mi nafikiri haya mambo ungeyafanya kutokana na nafasi na uwezo. Sio lazima mambo yote uyafanye kwa pamoja.
Unajua lengo la kujadili ni kutaka kuona vipi tunayafanikisha. Tukianza na swala la gereji, na imani kwamba Bobu ameshakuelezea na tayari ameshawasilisha hapa gharama zake. Na hali kadhalika vile vile pia hawa wote tunataka tuwape haki sawa. Sasa mimi hapo nilikuwa nataka tu kimoja, labda wewe ungechagua unafanya unaanza na lipi na mimi nifanye lipi, ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa.
Hapana, mimi sina hela kabisa. Mimi nafikiri uangalie wewe, kama huwezi kuyafanya yote kwa wakati huu mmoja, uchague moja ambalo utaweza kulifanya, alafu mengine yatafuata baadaye.
Yaani unaposema kwamba nichague moja nianze nalo muhimu, yaani hapa sijakuelewa unamaanisha nini? Kwa sababu yote yana umuhimu.
Umuhimu hauwezi kulingana. Mimi nafikiri swala la pressures ni la muhimu zaidi, tungeanza nalo. Alafu hilo la Bob sio sana. Labda kama uko vizuri kwenye mfuko wako basi.
Hivi kwani Mama P, wewe hapo ukinisaidia kuna shida?
Hakuna shida, lakini mume wangu, mimi nahitaji wewe unisaidie mimi. Kama kwenye hii issue ya graduation ya P, ninahitaji kupata nguo mpya, viatu, na mimi kama mzazi nivae niweze kupendeza.
Hivi labda nikuulize kwanza, wewe pesa zako huaga unafanyia nini? This is too much. Yaani nimejaribu kuvumilia lakini hadi inaniuma.
Mume wangu, umeshaanza. Unaongelea tena kuhusiana na mshahara wangu. Hivi kuna nyakati hapa nyumbani unaondoka, hujaacha pesa ya kula, unakuta chakula tunakula. Umeme unawaka. Nikitoka kazini zawadi nakuletea wewe na watoto wako. Si hela hizo hizo natumia. Hicho hamkioni. Kwa hiyo swala la mshahara wangu sasa hivi imekuwa ni kesi. Yaani wewe mpaka na watoto wako umewafundisha. Mume wangu unajua kabisa swala la mshahara wangu mimi sitaki kabisa liingiliwe. Sitaki.
Okay, sawa. Basi naomba mimi nisamehe. Lakini mimi sikuwa na lengo baya. Nilitaka tu kuona kwamba watoto tunawasaidia vipi. Lakini usijali, nitafanya tu mwenyewe.
Sawa mume wangu.
Ndugu zangu, naamini kila mmoja atakuwa amejipanga vyema sasa. Yaani kama naona mradi unavyoenda kuwa mkubwa, namna tunavyoenda kuutekeleza.
Nani wapangiaje bana? Bobu, mimi bana nisiwe mnafiki. Kiukweli nimeshindwa. Kwa sababu nimepambana kupata fedha imeshindikana. Sina sehemu ya kukopa na sina sehemu ya kuazima. Kwa hiyo mimi nimeishi hapa.
Kukosa fedha sio sababu wewe kujitoa. Bado tuna nafasi kama wanaume. Tunaweka mawazo mezani. Ni wapi tunaweza tukapata fedha, ni namna gani tunaweza tukakopa, ili mradi tu mradi uende na sio kujitoa. Huyu vipi?
Tusizunguke sana Bobu, alafu mwisho wa siku nikaonekana nawapotezea muda. Mimi siwezi tena.
Huyu mwenzetu vipi? Oya, sikia mjomba. Ungekuwa utaki, ungetuambia tangu siku ya kwanza ili tukajua kabisa sisi tuko watatu na sio wanne tena kama hivi.
Kaka, mimi mwenyewe ni kama bigi tu. Nimeona nijiondoe, niwaache na umoja wenu. Seriously.
Kama wenzangu wamejitoa, mimi nabaki nafanya nini sasa?
Na wewe tena?
Ndio, mimi. Tabaki tunapotezeana muda tu. Mimi pia naomba nijitoe kwenye huo umoja wenu. Komaeni. Samahani sana kuwapotezea muda.
Mnanichanganya sana wajomba yani. Yaani mnanivuruga kishenzi, nashindwa yani kuamini hadi taaluma yenu. Yaani mnanifanya nisiamini hadi watu waliosoma jamani.
Vipi? Tunamuelewa lakini huyu. Bobu, hapa tuzungumzie elimu. Hapa tunazungumzia pesa tuliyokuwa tunaenda kuiweka kwenye uwekezaji. Tumeshashtuka. Wewe unataka kutupiga. Sisi hatuwezi kuweka fedha kwa mtu ambaye tunaenda kumnufaisha mwenyewe. Wewe jichenge tu mani, ondoka.
Kwa mimi nitaka niwapige au sio?
Sasa kumbe nini? Hatuwezi kuweka fedha hapo, maana tunakufaidisha wewe, tunanufaika wewe, alafu sisi tunabaki na nini? Wewe ondoka bana.
Tuache na umoja wetu kama tutaamua wenyewe.
Fresh wajomba, najuta kuwafahamu.
Hata sisi tunajuta pia kukufahamu. Itaka kukupiga nini wewe sepa. Cheki sura ilivyokushow.
Poa.
Oya wanangu, jamaa amemind kinoma yani. Naona jicho limemtoka yani.
Acha ende zake. Unajua kwa nini? Yeye taka sisi tumnufaishe, afu baadaye aje atugeuke.
Mjini wizi unajulikana. Kuibiwa ni kuamua tu wewe mwenyewe.
Mshamba. Kwa hiyo alikuwa anatuchukulia sisi makoro, sio? Hivi ametuchukuliaje yule? Eh? Lakini basi hebu tuachane na hilo jambo maana tayari limeshapita. Tuingie kwenye mpango wetu kama tulivyokubaliana.
Hivi ni kwa nini vile?
Kweli vichwa vina maji. Jamaa ametuvuruga kinoma.
Ya, kashatuvuruga.
Unajua kikao chetu cha mwisho tulichokubaliana ni kwamba baada ya jamaa kumkacha, sisi tutabaki wenyewe tupange mipango yetu kama tulivyokubaliana. Na leo ndo siku ya kupeana mrejesho. Wewe umefikia wapi?
Mimi naona niwe muwazi tu hapo. Sababu tangu tulipoachana siku ile sijawaza wala kufikiria chochote. Ukizingatia mimi sina pesa ya kuchanga. Kwa hiyo niliona ni busara tukikutana, nikae mimi na nyinyi tuzungumze ili tu niweke bayana.
Unamuelewa wewe?
Mbona zingua mwanetu wewe?
Unamaanisha nini sasa?
Unajua nimeona tu niwe muwazi kwa sababu ni vibaya sana kuwapotezea watu muda. Vanilla, kwani una pesa?
Lakini kweli na mimi pia acha tu niwe muwazi. Siwezi kuendelea na hii kitu. Naona kama sisi tutakupotezea tu mipango yako.
Sasa mbona mnazingua?
Huo ndio
Hivyo yani, huo ndo uhalisia.
Uhalisia gani sasa wa kipumbavu namna hiyo? Si bora mngeniacha nikaendelea mwanangu Bobo?
Bado hujachelewa, unaweza mfuata mkazungumza na mkadiscuss kuhusiana na hilo. Hana tatizo kabisa, afu muda bado upo.
Au sio?
Yeah, of course.
Kwa hiyo na wewe umeamua hivyo?
hamna namna.
Huo ni upumbavu, huo ni utoto man. Pigo gani sasa hizo? Haina noma.
Poa bro.
Lakini nimewamind kinoma wanangu. Huo ni utoto na ni ushamba.
Ukweli unamweka mtu huru.
Ukweli gani wa kipumbavu namna hiyo?
Kama hujaelewa basi bro.
Sijaelewa na siwezi kuelewa hilo somo.
Hivi ndio ulisema tupige ile mchongo wa saloni, tutapiga pesa eh?
Yeah, ni pesa chapchapu.
Sema nini? Mimi tangu niko chuo sijatengeneza mazingira ya biashara. Nachowaza ni ajira tu.
Mimi pia sema nini, kwa wakati tulionao hatuna budi, inatupasa tuingie mtaani tutafute pesa, tukishazipata kila mtu atafanya kile anachokihitaji.
Poa, haina noma. Wewe piga. Naona mnanivuruga tu. Naona mnanichanganya tu wanangu.
Kwa hiyo Vanilla, na umeamua kunisnitch?
Sija kusnitch. Ila nazungumza yale ambayo mimi nayaamini.
Huo ni ufala tena ushamba.
Nani mshamba?
Oya, oya, wewe unatakaje?
Nani mshamba? Chunga kauli zako wewe.
Wewe unatakaje?
Sio natakaje, chunga kauli zako wewe.
Wewe unatakaje?
Wanangu, mimi niendelee tu kuwapongeza kwa upendo mlionao. Unajua ni vigumu sana mtu kujua kwamba nyinyi si wa mama mmoja.
Ni mfumo tu wa maisha ambao huenda hata sisi watoto tunajifunza kutoka kwako.
Ni matunda ya malezi yako haya baba.
Okay, safi sana. Sasa nimewaweka hapa ili tuendelee kupeana moyo. Maana mnaweza mkaniona kwamba niko kimya, mkaona labda nimewatenga wanangu. Hapana. Mambo yenu nitayatekeleza. Na kwa sasa nimeapa kipaumbele sana masuala ya P, kwamba kuanzia mwezi huu nitaanza na P, zeni mwezi ujao basi nitamalizana na wewe Bobo. Na imani baada ya hapo kila mtu sasa atakuwa amefikia hatua kwamba jambo lake limekamilika. Sawa wanangu?
Asante sana baba.
Asante mno, maana nilikuwa nimeshakata tamaa. Na kuhusu swala la Gladu, bado kidogo tu kesho nikwambie basi, maana niliona ukimya umezidi sana.
Hivyo vitabu vya Mungu vyenyewe vinakataza kukata tamaa. Tatizo lako unajiendekeza sana na wewe.
Pia jitahidi sana kuwa mvumilivu na kuyashinda maumivu, itakusaidia sana. Anyway, mimi nione kwamba wanangu hapa mimi nimemaliza, naweza mkaendelea na shughuli zenu.
Mimi nashukuru sana babangu, na nina wazo tena, wazo ombi kama hamtojali.
Karibu.
Kwa sababu mimi umesema jambo langu umelipeleka mwezi unaofuata. Na namshukuru Mungu mimi na kitu ambacho kinaniingizia riziki. Sasa nilikuwa na shauri kwamba kwenye hiyo fedha ambayo unatarajia kunipa mwezi ujao, tumpatie Precious ili afanye biashara ambayo ataizungusha kipindi hichi anasubiria mambo ya chuo.
Sawa, ni wazo zuri, lakini kama umeridhia kutoka moyoni.
Nimelitoa moyoni kwa sababu mimi nampenda sana mdogo wangu. Na ili uamini nampenda, na shauri biashara ambayo anataka kuifanya inabidi iwe ya saluni, kwa sababu huyu na mama yake wanapenda sana mambo ya urembo.
Kaka.
Ndio.
Ni kweli.
Ile pesa nishakutumia tayari benki. Sasa utumie taratibu taratibu, sawa? Sio kusikia sijui siku mbili pesa imeisha.
Habiti. Majina ya watu haya. Ah, lile jambo tayari nimeshalifanyia uchunguzi na nimefikia mwafaka.
Biashara.
Yes.
Ah. Vipi, mmefikia wapi?
Sio tumefikia wapi, uliza nimefikia wapi. Unajua wale jamaa nimewakacha, nimegundua hawezi kufanya biashara. Wana utoto mwingi alafu ni wazinguaji sana yani. Kwa hiyo nimefanya kama ulivyotaka.
Okay. Sasa ushajua unafanya biashara gani?
Yes. Nimefikiria kuuza nguo na viatu online, ila hii nitaifanya kisasa zaidi. Nitazingatia brand na delivery pia. Umeionaje hiyo?
Vizuri. Ushajua mtaji ni kiasi gani na hizo pesa unazitoa wapi?
Na ndio maana nimekufuata ili uweze kuniwezesha.
Nikikupa hela hutoiheshimu, utaichezea. Sasa ili uweze kuheshimu na kufanya kazi yako kwa makini zaidi na kwa akili nyingi, hiyo pesa inabidi ukope. Uanze biashara kisha utarudisha taratibu taratibu. Mimi nitabaki tu kwa kama mshauri.
Lakini sio makubaliano yetu. Uliniahidi mama.
Mimi ndio niliahidi na mimi ndio ninashauri. Sasa chaguo ni lako. Ukope ufanye biashara au usikope endelee kwa jobless.
Kwa hiyo ulinicheza sio? Honey, hata vinywaji vyako sitokunywa.
Babe.
Baba, umekuwa ni kama dira ambayo inaongoza maisha yangu. Kiukweli kwako najifunza vitu vingi sana, ikiwemo hekima, busara, upendo, Lakini kikubwa zaidi namna ya kucontrol hasira.
Unajua kuna namna vingine ni mtu tu anazaliwa navyo na vingine unajifunza kupitia watu, na ukishakuwa na mke Na ukisha tena ukiongeza na watoto, hapo basi huna namna, ni lazima tu kichwa kitulie. Tena utulize kichwa kwa kila kitu, kuanzia mipango, maamuzi na utekelezaji.
Ya, mi najifunza kutoka kwako. Kinachonisumbua mimi ni kitu kimoja tu. Hasira. Mimi nina hasira sana, hasa napomuona mwanamke anaenda kinyume na matakwa ya mwanaume.
Na ndio maana nilisema unapokuwa na mwanamke ni lazima utaswitch tu. Na sasa ikishakuwa na watoto, yani hapo ni busara tu ndio itakaye kuongoza na si vinginevyo, si hasira wala si makasiriko ya aina yoyote yale. Lakini wewe nikikuangalia na kuona una upendo, una huruma, unapenda maendeleo na pia hupendi ubaguzi. Mimi huwaga nafurahi sana mwanangu kukuona ukiwa hivyo.
Ya, nakuiga sana mzee wangu. Nakuiga sana. Sema nini? Kwenye swala la mama. Ah! Hey, ni vile tu ni mama yangu. La sivyo. Swala la mama alivumiliki esi.
Mimi mzee mbona nimeshamzoea. Toka nyie mkiwa wadogo hadi mmekuwa wa baba. Ndivyo alivyo hivyo hivyo. Mimi yule hanisumbui kwa chochote. Hapo sasa ndo tunarudi kule kule kwenye hekima.
Hauna shida.
Unajua mwanangu, ilikuwa ngumu sana kunielewa mimi mfumo gani nilikuwa naishi. Lakini mimi ni mimi peke yangu ambaye nilikuwa najua nini ninachokifanya.
Mfumo upi mama?
Kumwachia majukumu yote ya familia baba yenu. Halafu mimi nikajitenga pembeni. Lakini mwanangu, iko hivi, unatakiwa ujue namna nzuri ya kuweka akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Mimi nimekaa pembeni kwa sababu naelewa kabisa kwamba baba yenu anao uwezo wa kuyamudu haya majukumu ya hapa nyumbani. Sasa mimi mshahara wangu nimeamua niuweke kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Mama, akiba ipi ambayo hata siku baba akikwama haitoki? Hatujawahi kuiona hata siku moja.
Yes, najua hamwezi kuwa mmeona hicho kitu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu lengo na wakati vilikuwa bado havijafika. Lakini very soon mtakwenda kuona. Unajua mwanangu, nimeweka akiba ya mshahara wangu kwa muda mrefu sana. Lengo langu lilikuwa ni kwamba utakapomaliza wewe chuo, tukufungulie biashara au kampuni ambayo itakuwa inaendana na yale mambo uliyosomea. Lakini vile vile tufungue gereji ya kisasa kwa ajili ya kaka yako Bob.
Mama.
Very soon. Yes.
Umejua kuni surprise na sio mimi peke yangu, na hata wenzangu. Imekuwa bonge la surprise.
Yes.
Mama.
Na hiyo ndio maana halisi ya mama. Lakini mlikuwa mnaongea. Nishafika mpaka.
Napiga hata.
Cheers.
Asante sana mama.
Karibu. Mwah. Karibu mwanangu.
Ndugu yangu, naomba unisamehe na utusamehe wote. Najua tulikukwaza sana, lakini ni ujuaji tu ndio umepelekea haya yote.
Usijali. Mimi nishafanya maamuzi tayari. Na kiukweli hamjaniathiri kwa chochote. Zaidi mmenikomaza na kuzidi kujua au kuamini au kutokuamini elimu kwa vijana.
Bobu, elimu ni elimu, vijana ni vijana. Haihusiani kabisa na elimu. Ni makundi tu ndo yaliyotuponza. Lakini nimekufuata kukuomba msamaha ili tuweze kukubaliana mimi na wewe. Tuweze kufanya pamoja.
Kwa sasa ni ngumu sana kuamini umoja. Labda kwa baadaye sana. Na hata hiyo baadaye ni mimi nifanye kila kitu alafu ni ajili wasomi na sio kama ilivyokuwa awali.
Bobu, wale ndugu zangu ni waongo sana, afu ni wazinguaji kinoma yani. Walikuwa wananiambia vitu vingi kuwa wewe ni mwizi, Yaani wamenijazia vitu rundo, mwizi, ueleweki, tapeli. Kwa hiyo ilifikia kipindi nikaamini, lakini nimekaa, nimechunguza, nimegundua kwa ni mtu sahihi sana, na ndio maana nimekufuata. Tusameane yote yaliyopita, tusahau, tuweze kufanya pamoja tena.
Mimi mwizi au si? Usijali, lakini ndo binadamu tuko hivyo. Sasa sikia, tusipoteze muda. Mimi niko busy sana. Very busy. Very busy. Nakuomba kawakusanya wenzako wote, mje kwa pamoja, alafu muelezee kilichotokea tukiwa pamoja. Alafu baada ya hapo sasa tujue ni nini tufanye.
Bobo, wale vijana tena, wale vijana ni waongo,
Nimekuomba kawakusanye kama mwanzo, mje kwa pamoja tuzungumze, alafu kuanzia hapo tutajua la kufanya.
watatugombanisha Bobu. Tufanye mimi na wewe, tuachane nao wale. Bobu, Bobu, familia da.
Unajua ni mara chache sana kukutana kama hivi tukiwa kama familia, eh? Tunazungumza, tunabadilishana mawazo, yani hadi raha kwa kweli.
Yeah, mara nyingi tunakuwa hivi, isipokuwa Bobu tu huwa anakosaga.
Kuhusu ule mpango wa watoto tayari nimeshamalizana nao, kila mmoja tayari nimeshaongea zungumza naye, sawa.
Sawa. Hapo hapo na mimi leo kuna jambo jamani, nataka niliweke sawa. Kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza nyie wote wawili, Precious na Bob mwanangu. Yaani mmepambana sana. Naona kila mmoja amepambana kwa nafasi yake. Precious tayari umekwisha kumaliza degree yako, lakini na Bob na wewe unapambana. Yaani ninakushukuru Bob kwanza kwa sababu umekuwa kaka mzuri kwa mdogo wako Precious. Umejitahidi kumwelekeza, umemsaidia, umempa mawazo mbalimbali na hakukata tamaa. Yaani umeni-inspire sana kwa sababu umekuwa ni mtu mwenye passion. Unatamani kuona tunakwenda mbele, sio kurudi nyuma. Yaani kuna nyakati ulikuwa ukiona hata vitu haviendi mbele. Naona ulikuwa unatamani hata upigane.
Eti kupigana hamna mama. Unajua katika maisha yangu nishajiwekea kitu kwamba unapopambania kitu chochote, pambana kitu kiende mbele, sio kurudi nyuma au kiwe hapo hapo. Sasa nikionaga havieleweki, huwaga na hasira ya karibu. Naomba nimsamehe sana wazazi wangu.
Na ndio maana nikasema ninawapongeza sana kwa hilo. Lakini pia nikushukuru mume wangu na kukupongeza. Baba yenu amekuwa ni baba mzuri kwetu sote. Amekuwa ni mlezi wetu, amekuwa ni mlinzi, amekumbana, amepambana na changamoto mpaka hapa kwa kweli tulipofikia. Nikushukuru sana mume wangu, umejitahidi mno.
Nashukuru sana kwa kutambua mchango wangu.
Leo nina surprise kwa ajili yenu. Najua hamjanizoea hivi kabisa. Unajua nilijitenga sana na mambo ya familia. Nilikuwa sihangaiki na chochote. Yaani kuna nyakati baba anahangaika mpaka unamuona anafika dakika ya mwisho, ila mimi nimetulia tu. Ulikuwa kuna wakati mwingine Precious unakuja kuniomba hata vocha, nakwambia kamwambie baba yako. Nilikuwa ninataka mimi kumsaidia baba lakini kwa namna ya tofauti. Kwa hivyo mimi nilikuwa watu wangu saa nyingine mnakaa na kujadili, oh, mama anapeleka wapi mshahara wake? Sasa basi, ule mshahara wangu ule nimeutunza siku zote hizo, niliweka akiba kwa ajili yetu sote. Na sasa leo ndio mtajua ile akiba tunakwenda kuitumiaje. Akiba zile kwa kuwa Precious ameshamaliza degree yake, ndio naona itatumika. Nilipanga apate anapomaliza masomo yake angalau aweze kufungua kampuni au ni biashara anayoipenda. Yeah. Unashangaa eh? Vile vile kwako mwanangu Bob, sikukuacha na huwezi amini kwamba nilikuwa nakufikiria sana passion yako ya kufanya kazi. Kwa hiyo sasa uwe na amani.
Swala sijui la kuchanga, maana kuna siku kama nilisikia maneno maneno, "Oh, baba ni machanga sijui nini." Nikaona ngoja niache nisiingilie, lakini sasa basi unakwenda kupata gereji ya kisasa kwa ajili yako. Ndio hivyo, hiyo ndio surprise yangu.
Asante sana.
Ila sijamaliza. Sijakusahau pia mume wangu kipenzi. Yeah, ipo surprise kwa ajili ya baba yenu. Najua kuna gari ulikuwa unalitamani sana la ndoto yako. Lile lenye hadhi yako. Yes. Limefika baba yangu. Liko tayari. Mwanao tu hapa atafanya utaratibu wa kwenda kuiona na hayo mambo mengine mtashughulikia.
We.
Nimewashangaza eh?
Kama namuona baba anaenda kupata ajali.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Najua nilifanya haya kwa siri na nilitakiwa nikushirikishe wewe kama mume wangu, lakini sikukushirikisha. Yaani kuna nyakati ulikuwa unafanya mambo mimi nilikuwa naumia kweli kweli. Yaani nilikuwa nakuona unatoa mpaka jasho lako la mwisho. Lakini kwa kuwa nilifanya siri, naomba unisamehe sana. Wanangu, yani kama Bob, najua kuna wakati ulikuwa unasema huyu mama hanipendi kwa sababu haukuwa mtoto wangu labda wa kukuzaa, lakini sio kweli. Nilikuwa najua nini ninachokifanya mwanangu. Naomba unisamehe kwa hilo. Precious pia. Unajua mwanangu, yani kuna wakati wewe nahisi ulikuwa unaumia kuliko mtu yoyote. Ulikuwa unaona kana kwamba namuonea kaka yako. Ulikuwa unaona kwamba una mama mtu wa ajabu. Ulikuwa unaona kwamba una mama ambaye si mfano wa kuigwa. Lakini wanangu, ninaomba wote mnisamehe. Hilo halikuwa lengo langu. Lengo langu lilikuwa ni kuwafundisha namna gani tunaweza kuweka akiba katika wakati unaofaa na usiofaa. Naomba unisamehe sana mume wangu kwa hilo pale nilipokukosea.
Hapana. Usilie Mama P. Unajua hii hadithi yako inatufundisha jambo kubwa sana. Yaani ni kama dakika 90 za mchezo wa mpira wa miguu. Unajua huwezi kujua matokeo mpaka pale utakapoishi. Na hapo sasa utakapoishi ndipo utakapojua kwamba kushinda, kusare au kufungwa. Hizi ni dakika 90 Mama P. Umetushangaza sana. Umeshinda kwa kishindo kikubwa mno. Mimi niseme tu nakushukuru sana mke wangu kwa maamuzi yako, na tuendelee kuwashukuru watoto kwa upendo wao walionao, maana hatujatumia nguvu kubwa katika kuwaelekeza. Niseme nawapenda sana, na huyu mama yenu uwe mfano kwenu. Unajua kuheshimu akiba sio jambo dogo, lakini huyu mwenzetu ameweza. Hongera sana mke wangu.
Asante. Asante sana. Asanteni wanangu. Asanteni. Na ni somo ambalo wanangu wote mlipaswa kujifunza, hasa kwako Precious. Ndio maana nilikuwa nakufundisha jifunze kuweka akiba na kuiheshimu. Cheers sasa.
Hey, oh lo le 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 lo lo. Hey. I don't beat. E Mungu Baba, nashukuru kwa yote ulonipa. Nikijipata nikumbushe misoa kishua, waache wale wanavyovitaka, mitakula ninachokipata. Sasa naanzaje kujifananisha kati misoa kishua? Hey, hivyo usinidharau kisa sendelei, nyumbani na majukumu. Hey, umemaliza shule babako bosi, kazi hujafosi, ila miuko mzima wanategemea. Hey, dalile Tofauti ya maisha kati ya mimi na wewe ni starting point. Yani nilipoishia ndipo lipoanzia, nikikufata tajikosti. Kule nyumbani sina cha kurithi zaidi ya madeni ya papa, michezo ya mama, kausha damu vikoba. Hivyo usinidharau kisa sendele, nyumbani na majukumu. Kwenu magari ya kutosha, Bugatti, Range Rover, mia kwangu IST, ila homu wanavimba mwanao nina ndinga.